Chama cha waendesha pikipiki wilaya ya Muheza mkoani Tanga kimevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kushirikiana nao kukomesha vituo vya waendesha pikipiki visivyo rasmi ambavyo vimekuwa magenge ya wahuni na wauzaji wa mirungi na dawa za kulevya. Katibu wa waendesha bodaboda wilayani humo, Francis Gerald, amesema hayo mbele ya mkuu wa wilaya hiyo Mwanasha Tumbo wakati walipokuwa wakikabidhiwa pikipiki zilizotolewa na benki ya CRDB kama mkopo.
Ambavyo havitambuliki wala havipo kisheria na vinafanya kazi hizo, na wao ni miongoni mwa wenzetu ambao sasa wanavunja sheria ya kupakia mirungi, ya kupakia watu ambao kwanza hawaeleweki. Kwa hiyo tukuombe kwa niaba yako wewe ambaye ni rais wa wilaya hii uweze kuwaagiza watu ambao ni husika, tukae nao pamoja. Kama ni jeshi la polisi, sisi tunafanya kazi kwa kutegemeana, tunawategemea hapo jeshi la polisi na
Pamoja na kuahidi kushughulikia malalamiko hayo, mkuu huyo wa wilaya akasisitiza utii wa sheria bila shuruti kwa waendesha pikipiki kwa lengo la kuepukana na ajali.
Lakini pia hapa mmezungumza kwamba mko tayari kufuata sheria zote bila ya shuruti, na hili tumekuwa tukilisisitiza.
Meneja wa CRDB wilayani Muheza, Boniface Shija, amewataka waendesha bodaboda kutumia pikipiki hizo kuimarisha hali zao kimaisha.
Kwa sababu unapokuwa umeamua kwamba hii ndio njia yangu ya maisha na ukapata wito kama uliousikia kutoka CRDB kwamba kuna uwezeshwaji, basi umekata shauri na kuamua kuja kutafuta hicho ambacho kitakuwezesha kufanya kazi yako vizuri zaidi. Kimsingi ni kwamba aina hii ya mikopo ambayo tunaitoa si mikopo ya bodaboda tu, bali tunaita ni mikopo ya zana za kazi.
Idadi kubwa ya waendesha pikipiki wamekuwa wakiendesha pikipiki wanazopewa na wafanyabiashara kwa makubaliano ya kuwapatia kiasi fulani cha fedha kila siku.